Ya Jumapili iliyopita tulianza mafundisho fulani, tulianza mafundisho ya kuelewa umuhimu wa kuepukana na hali yoyote, umuhimu wa kuepukana na hali yoyote ambao inaweza kusababisha kupagawa na maroho ya giza ama kupagawa na mapepo. Kwa sababu gani tulianza mafundisho? Kwa sababu kwanza hili ni kanisa la kiroho. Jambo la kwanza ni hiyo, kuelewa hii ni kanisa ya kiroho, na kanisa ya kiroho inaamini Roho Mtakatifu na kazi ya Roho Mtakatifu. Inaamini ya kwamba hatupigani vita vyetu kwa nyama na damu, bali ni kwa nguvu na uwezo wa Roho Mtakatifu na mamlaka ambao tumepewa ndani ya jina la Yesu Kristo. Hiyo ni kitu ya kuelewa. Na tunapigana vita ambazo sio sisi wenyewe tunaanzilisha, sio sisi wenyewe tunaanzilisha, lakini tunafungua milango. Hatuanzilishi vita, lakini tunafungua milango, na tukifungua, adui naye anapata nafasi ya kuwage war katika maisha yetu. Huna sababu yoyote ama huna tamanio yoyote ya kukaribisha mapepo juu ya maisha yako, lakini ukifungua mlango anaingia. Anaingia kwa sababu tulisema yeye ni offender. Offender ni yule ambaye kila wakati anatafuta jambo la kuharibu ama kukasirisha ama ya kufanya mambo mabaya. Hiyo ndiyo mtu ambaye anaitwa offender, mtu ambaye ametenda mabaya na anatenda mabaya. Hiyo ndiyo kazi ambao shetani anafanya, na sisi ni defender, tunastahili kuwa na defensive mechanism ya kumkataza asipate nafasi katika maisha yetu, na hasa ndiyo mafundisho ambao nimeanzisha tukaweza kujua zile ambazo tunaweza kutumia kama kinga ama kufunga milango ile ambao adui anapenya, anapata urahisi wa kupenya na kuingia katika maisha yetu. Kwa sababu gani? Kwa sababu tumefungua mlango. Ukisoma kitabu cha Ayubu pale mwanzo mwanzo, utaona shetani akienda kwa Mungu mwenyewe, akaenda na akamwambia huyu Ayubu hapo vile alivyo, kwa sababu wewe umemzungusha na ua la moto, umemzungusha na ua la ulinzi. Na kwa sababu ya hiyo Ayubu ameendelea vizuri, ametajirika, anakuabudu, anakupenda. Lakini ukiacha tu mwanya, ukifungua, atakutukana, atakukataa na atakuwa si mtu yule ambaye unafikiria. Na mlango ukafunguliwa, adui akapenya katika maisha ya Ayubu na akamchafua sana. Ukisoma utaona vile ambavyo amemchafua. Na sisi pia tumezungushwa na ua la moto, tumewekewa ulinzi wa moto wa Roho Mtakatifu, tumewekwa alama. Andiko inasema wale wake amewaweka alama ya Roho Mtakatifu. Kuna alama ambayo inasema do not touch the anointed of the Lord. Lakini the anointed of the Lord akifungua mlango anamwambia adui, njoo, mimi sina shida, wewe ukija katika maisha yangu. Unafungua mlango, unampatia nafasi, anaingia. Ile defensive mechanism ya katika spiritual realm inavunjika kama ile ya Ayubu. Ya Ayubu ilivunjika kwa sababu gani? Mungu aliruhusu uwe na mwanya. Si Ayubu alifanya hivyo, Ayubu hakufanya hivyo, lakini Mungu ndio alifanya ukawa na kamwanya ambao shetani anaweza kupitia na akaingia. Sasa katika hali yetu, si Mungu anasababisha sisi tufungue, sisi wenyewe ndio tunafungua tumilango, na tukifungua tumilango, adui anaweza kuingia mara moja, akaingia mara moja, ama akaingia baada ya muda. Si lazima ukifungua kwa mlango hapo aingie saa hiyo, anaweza kukosa kuingia saa hiyo, lakini as you continue, ukiendelea na kufanya kile ambacho kimekatazwa, ama kile ambacho kinampatia nafasi, naye anaona, anasema pale kuna mlango ulio wazi. Kumbuka Yesu Kristo aliongea, anasema ya kwamba pepo akifukuzwa huwa anaenda jangwani, anatafuta kama kuna nyumba, anatafuta kama kuna nyumba anaweza kuingia, na akikosa anarudi kuangalia ile nyumba aliyoiacha, ile aliyofukuzwa, anaenda kuangalia kama anaweza kurudi hapo tena. Na akienda akikuta hiyo nyumba iko wazi, anaingia. Na sasa ingii peke yake, anaingia na maroho mengine mabaya. Kwa sababu gani? Sasa hataki aje atoke hapo siku ingine. Kwa hivyo anakuja na jeshi lake, anakuja na watu wa kumsaidia kutetea hiyo nyumba, anakuja na mapepo wale wabaya kabisa wanakuja. Na akasema kwamba huyo mtu atakuwa hata vile ambavyo alivyokuwa atakuwa ni zaidi. Kwa sababu gani? Kwa sababu amefahamiwa na maroho yaliyo na nguvu zaidi kuliko yule ambaye aliyekuwa pale. Na nataka niseme ya kwamba tuko na uwezo wa kukinga na kuweza kumaliza nguvu adui. Kwa sababu gani? Kama tutakaa tukiwa tumeweka silaha zetu tayari. Kuna silaha zimeandikwa katika Waefeso 6. Hizo silaha zikiwa tumezivaa, silaha za utakatifu, silaha zile ambazo zimetajwa pale, na kisha tukaweze kuhakikisha kwamba hakuna mlango ambao unafunguka, ile ua la moto ambao Yesu Kristo na Roho Mtakatifu ameweka juu ya maisha yako itakulinda siku zote za maisha yako. Haleluya! Na kulinda, na kulinda. Lakini shetani yeye ni mjanja, ana mbinu nyingi ambazo anatumia kupata nafasi ya kupenya katika maisha yetu. Na siku ya Jumapili tulisoma mistari miwili, nataka niisome kwa sababu ya wale ambao hawakuwa. Hosea 6:4 mstari wa 6 na John 10:10. Maandiko inasema hivi kwa Hosea, that his people perish for lack of knowledge, and ignorant my people perish because of lack of knowledge. Na hii ya John 10:10 inasema, the thief comes only to steal, to kill and destroy, but I have come that they may have life and have it to the full. Hivyo ndivyo maandiko inasema ya kwamba watu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Watu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Kukosa maarifa si uwe wewe ni mwenye ujuzi sana, ni kuelewa zile milango tu unaweza kufungulia adui. Ukielewa wewe hauishi kwa kukosa kuelewa, unaishi kwa sababu sasa wewe unajua kile ambacho ni cha kukinga. Na Jumapili tulifafanua tukasema mapepo ni maroho mabaya. Pepo ni maroho mabaya katika ulimwengu wa giza. Mapepo ni maroho mabaya. Maandiko inasema ni maroho mabaya katika ulimwengu wa giza, wana operate katika ulimwengu wa giza. Na kusema ni maroho ni kumaanisha si watu, si watu. Saa ingine tunaweza kumuita mtu shetani. Mtu si shetani, lakini anaweza kuwa na mapepo, maroho ya giza ndani ya maisha yake, kwa sababu mapepo huwa yanatafuta mili ndio waweze kufanya kazi. Anaweza kuingia mwili wa mwanadamu, anaweza kuingia mwili wa paka, anaweza kuingia mwili wa ndege hizi zinapitia huko angani, anaweza kuingia kwa wanyama wale ambao tunashinda na wao, ili apate access ya kuweza kuwa anaweza kufikia wanadamu. Akiwa na lengo gani? Akiwa na lengo ya kuiba, akiwa na lengo ya kuiba kile Mungu ameweka juu ya maisha yako. Hivyo ndivyo huwa anafanya. Anakuja anakuibia amani yako, anakuibia heshima yako. Ushaona mtu alikuwa na heshima kabisa, na mara unamwona anatembea barabarani akiwa uchi, akiwa uchi, akiwa hana nguo. Wakati tulifungua kanisa hapa, tulikuwa tunakutana na mama mwingine hapo Musyoka, hiyo area ndio tulikuwa sana sana tunakutana na yeye. Mama ako na afya njema, lakini anatembea akiwa uchi. Hiyo na tukasikia ni mtu alikuwa na heshima yake, mtu alikuwa hako sawasawa, na akawa sasa mapepo yameingia katika maisha yake, yakaiba heshima yake. Wale ambao walikuwa wanamjua wakawa wataki kumwona kwa sababu ya ile hali ambao ako. Kwa hivyo kuwa wanakuja wanaiba furaha yako, wanaiba amani yako, wanaiba, wanaharibu nyumba yako, wanaharibu nyumba yako. Nilikuwa naangalia sinema moja ya kule Nigeria na nikaona ni mambo yanafanyika hata kwetu sisi kila wakati. Vijana wawili waliishi maisha ya umaskini sana, wakiweza kulewa na nyanya yao, na wakati wamekuwa wakubwa wakaenda mjini na wakapata pesa. Walipopata pesa, siku moja wakapanga waende kumwona nyanya yao. Wakaenda kumwona wakiwa wamebeba maskari, michele na vitu mingi, wote kila mmoja akiwa na gari yake. Jirani mmoja ambaye alikuwa hapo akaona, akasema, hii haitaweza kuendelea, hii hatuwezi kukubali huyo mama awe anapata vitu kutoka kwa watoto. Akaenda akazungumza na akafanya mambo ya uchawi, akawatenganisha watoto na mama yao, na wakatenganisha wao wenyewe. Ule urafiki uliokuwa nao ukaibiwa urafiki wao, wakaenda wakagombana, wakateta, wakaachana, kila mmoja akaenda zake, urafiki ukaibiwa. Pia wakaweza kuibiwa ule upendo ambao ulikuwa wao kwa wazazi wao, wakawa hawezi tembelea hata wazazi wao. Kwa sababu gani? Kwa sababu adui kuja kuiba, anakuja anaiba, na akiiba namna hiyo anaua. Anaweza kuua mmoja akaua wote na akamaliza. Hiyo ndio kazi anafanya, na kile ambacho walikuwa wamejiwekea pia anarudi anakiharibu. Tumesikia mara kwa mara watu wamepoteza vitu vyao kwa sababu ya kesi, kwa sababu ya kuchomeka na mambo mengi. Hivyo ndivyo ambavyo anafanya, kazi yake ni kuiba. Kwa hivyo huwa anakuja kuiba na kuharibu kile ambacho Mungu amepeana, na sana sana ataki yao huwa ni in the spirit, in our spiritual life. Your joy inaenda, unakuta wewe una peace kabisa. Kwa sababu gani? Adui alikuja akaiba peace yako. Una protection, alikuja akavunja ukuta, ukuta ukavunjika wa ulinzi juu ya maisha yako, na unakuwa na every kind of attack. Magonjwa yanaanza kukuvamia. Anakuvamia kwa sababu gani? Kwa sababu mlango uko wazi, adui anaingia anatoka, anaingia anatoka, anaingia anatoka, kwa sababu ya kwamba hakuna defensive power. Ile ukuta ambao ulikuwa unamzunguka Yusufu hauko tena, umevunjika. Na ni vizuri sisi kuelewa mambo haya. Kwa sababu gani? Kwa sababu tunahitaji kufunga milango. Ukifunga mlango adui haingii. Usiache mlango wako kuwa wazi. Na tulitaja milango mbalimbali, na nikasema nitafundisha milango 13 ambao sana sana tunafungua katika maisha yetu, na nikazungumzia mlango wa kwanza ya kwamba ni dhambi ambayo ya uzoefu, direct willful sin, yaani dhambi ambayo wewe mwenyewe unaifanya tu, unaifanya na unazoea kuifanya na unaendelea na kuifanya ukiwa unajua ni dhambi, unajua ni dhambi, unajua ni dhambi na unaendelea na kuifanya. For example, unajua kwamba usherati haustahili, wewe ni mtoto wa Mungu, lakini bado unaendelea na kufanya. Hiyo ni mlango ulio wazi. Haleluya. Unajua ulevi haustahili, mtu ambaye ako na ushuhuda, lakini bado unakunywa kunywa, hiyo ni mlango ambao umefungua. Kila tabia ambayo unajua ya kwamba si ya kiungu, ambao unaendelea na unajua ya kwamba haistahili, na unaendelea na kuifanya, unaendelea na kuifanya na kuirudia na kuifanya, hiyo ni mlango ambao uko wazi.
Unaweza kufahamiwa kwa njia yoyote, na tuliweza kufafanua yale mambo ambayo yanaleta shida, yale ambao watu wanatenda na wanaishi tu nayo wakifanya na wanakuwa wamefungua milango. Ukasema jambo moja ni any kind of criminal activity, wanafanya crime, unaichukua tu vitu vya watu, hiyo ni kufungua mlango. Unafanya tu, pengine ni mtu ambaye unafanya mambo ambayo ni ya any other anything ambayo ni criminal activity, pengine ni mwizi, pengine ni mtu wa drugs, pengine ni mtu wa ulevi, pengine unafanya abortion, unafanya mambo ya kimwili na pia unapigana. Ulisema kwamba mlango wa kupigana ni mlango ambao una watu wengi wanafungua saa ingine bila kuelewa. Unaweza kuchapa mtoto wako na unajua ya kwamba kuna maandiko unasema ya kwamba mtoto anarekebishwa kwa kiboko, lakini inategemea how you punish that child. Si lazima umpige ama umchape. Kuna njia ya kuchapa mtoto ambao haimfundishi kitu, na ile ambayo inastahili ni umweleze aelewe why you are punishing that child. Sio kuinuka tu na kuanza kumpiga mateke, kumpiga makofi na kumsumbua, hauja mcorrect. Hata juzi nimesikia mama mmoja akiojiwa na nikasema Mungu amsaidie huyo mama apate hiyo kiti, apate hiyo kiti ambacho anakitaka. Alikuwa anahojiwa kwa sababu alikuwa anasema ameenda prisons na amekuta ya kwamba wengi walio gerezani ni watu ambao hawana hatia. Na ya pili akasema hata ile njia tunatumia kuweza kuadhibu watu sio ile ambayo inastahili, sio ile ilikuweko tangu pale mwanzoni, yaani iko kando na yale makusudi na matarajio ya wale ambao wako hapo, kwa sababu ile inaendelea pale si kurekebishwa, ni mateso, na ile prison inastahili kuwa ni ya kurekebisha. Kwa hivyo mtoto wako unaweza kumchapa na ukawa haujamsaidia, in fact ukawa umemwambukiza maroho. Kuchapa mtoto saa ingine kunaenda kuwa ya kwamba amepata maroho ambao yatamfanya awe ni wa vita hata katika maisha yake, anapachikwa maroho. Na wewe ambao unamchapa pia unapata maroho, kwa sababu Mungu anadeal na deeds, anadeal na watu, anadeal na kitendo kile ambacho umetenda, na kama it is of violent nature, sasa hiyo violence ina affect mtoto wako na inarudi na kuaffect wewe. Na mimi unakubaliana na mimi, umesikia watu wameanza kupigana, wakapigana na wameanza tu na matusi, wakaanza kukuruhusu one another ama na hiyo vita ika turn so violent. Mmoja akachukua kitu akagonga mwingine, akamgonga, na unakuta ya kwamba kitu ambacho ni kidogo kabisa ambacho hakistahili kuwa na shida hata ya vita, unakuta mtu ameuawa kwa hiyo vita, ameua mwenzake kwa hiyo vita, na yeye mwenyewe anashangaa, manake hakuwa na intention ya kuua. Kuna mababa wengi wanaua watoto wao just through violence, na si kwamba anaanza amuue, anaanza tu akisema ninamrekebisha, na kumrekebisha anamchapa, na roho ya vita inaingia ile sasa ameijenga ndani ya moyo wake, inaingia ile, anakuwa sasa unstoppable. Hata ukienda kuamua haamuliki, anachapa mpaka anaua, na akiwa ndio anaamka, anakuwa ni kama mtu alikuwa in another world, anashtuka, anarealize kile ambacho ametenda, na inakuwa sasa ni kazi ya shetani imefanyika. Ameua mtoto wake na ameua bila kutarajia. Violence yoyote, hata nikwambie, huwa inazaa, huwa ina impact kubwa juu ya maisha ya yule ambaye anapigwa, na huwa iko na shida mingi katika yule ambaye anapigana. Kuna wakati tulifanyia kijana mmoja deliverance, sijui nilikuwa na mtiso, Vile nilikuwa na mtizo, na akatueleza vile mambo ilianza, akapata mapepo wengi sana, akapata mapepo wengi. Akatuambia kwamba bosi wake alikuja na wakiongea tu kidogo, yule bosi akampiga na chupa. Alikuwa ameajiriwa kwa kazi ya baa, akampiga na chupa ya bia, akapasuka hapa kwenye kichwa, na saa hiyo akasikia mwili wake wote umebadilika, akapagawa na maroho. Kupitia kwa hiyo kitendo kimoja cha violence, it may have been intentional na yule boss kumwaga damu, ndio wale akaweze kujaza mapepo pale ama kuvuna damu. Lakini violence hiyo ndio tangu siku hiyo mambo yake, maisha yake yalibadilika kupitia kwa hiyo pale violence ya hiyo siku. Kwa hivyo tunafanya mambo mengine tunaona ni kawaida na tunafuata mitindo ya ulimwengu inasema spare the rod, spoil the child, lakini si lazima, si lazima, kwa sababu you are making a very big damage kwa hiyo maisha ya huyo mtoto. Au vijana tunawaona wanaitwa jinsi, wako barabarani, wako barabarani, ile roho ambao shetani ameweka na ile ambao anaendelea na kuweka ndani ya mioyo yao ni roho ambao itawasumbua siku nyingi sana. The intention is good, the intention is good, but the means ambazo wanazitumia ni means ambazo adui anafurahia sana, anafurahia. Manake where there is violence, hapo ndio mahali anapata pembe, ana grow stronger and stronger, na wataishi maisha yao itakuwa ni maisha unless wapate watu wa kuombea, wa kuwafanyia deliverance, wataishi maisha ya rebellion, maisha ya rebellion against their parents, maisha ya rebellion against authority, maisha ya rebellion na watazaa rebellion katika maisha yao, kwa sababu hivyo ndivyo ulimwengu wa kiroho una operate. It doesn't matter whether your intentions are good, but as long as there is rebellion in it, hiyo rebellion inazaa matunda yake. Ikiwa ni violence, hiyo violence inazaa matunda yake, na hiyo ni milango ya adui anapenya na kuingia katika maisha ya watu. Haleluya, haleluya. Leo nataka nidili na mlango mwingine ambao ni mlango wa uchawi. Mlango wa uchawi, hiyo ni occult, hiyo ni one of the things ambazo nataka kudeal nazo polepole. Tutaenda tu polepole ndio tuelewe, tujue ya kwamba kuna milango ambao tunastahili kuikinga sana katika maisha yetu. Tumedeal na mlango mmoja ambao unaitwa willful sin, ama dhambi ambayo ni ya kujitakia. Kuna mlango ambao unaitwa uchawi, the occult. Uchawi ni mlango ambao uko na sehemu nyingi, uko na sehemu nyingi, na ndio mlango namba 2 ambao nataka tukaweze kuzungumzia. Ni kitu ambacho kiko na ni milango mingi. Kuna njia nyingi ambazo milango inafunguka katika maisha yetu, inafunguka kwa sababu ya dhambi ama matendo ya uchawi. Kila wakati ambapo tumekuwa involved na mambo ya uchawi, tunakuwa tunafungua milango. Na mambo ya uchawi kama vile nimetaja, yako na activity nyingi. Kuna activity nyingi ambazo tunastahili kuavoid, na tukiavoid tutakuwa tumeavoid direct connection na mambo ya uchawi. Niko na milango kama 17 ambao hata si 17, ni 19 ambao watu wanafanya na inaleta shida katika maisha yao. Jambo la kwanza ambao inatumika sana katika uchawi na watu wako innocent, wanaona kama ni kitu tu ya kawaida, na inafanywa hata wakati ambapo watu wanaenda kwa sherehe, ama ukiwa tu unatembea unaishi, unakutana na mtu ambaye anataka akueleze maisha yako yatakuwa namna gani, maisha yako yatakuwa namna gani. Na hii ndiyo kazi ambayo manabii wa uongo wanatumia sana.
Wanatumia inaitwa fortune telling, ya kukueleza yale mambo ambao yako mbele zako, yale ambao unaenda kuona, yale ambao unaenda kupata katika maisha yako. Tunaweza kusema ni prophetically, anazungumza prophetically, lakini from the side of darkness, katika ulimwengu wa giza, anakuprofesaia kupitia katika ulimwengu wa giza, anakuambia mambo ambayo yataenda kutendeka. Hiyo ni mlango ambao unakuwa unafunguka wa adui katika maisha yako. Kwa sababu gani? Ile roho ambayo anaongea na wewe akikueleza haya mambo yote ambao ni ya fortune, yaani ya kukuelekeza katika maisha yako, ni mambo ambayo yanatoka katika ulimwengu wa giza. Kwa hivyo ni vizuri sana kuangalia yale ambao wanazungumza, ile roho ambao inazungumza inaweza kuwa inaonekana kama ni mambo ya kiungu, lakini si ya kiungu. Kuna wakati Paulo alikuwa wanaenda wakihubiri na wakawa wanafuatwa na msichana. Msichana ambaye alikuwa anawafuata alikuwa ana prophesy, alikuwa anaongea, anasema au ni watumishi wa Mungu, au ni watumishi wa Mungu. Kwa masikio ya mtu ambaye haelewi mambo ya kiroho ataona msichana hana shida yoyote, ana confirm tu kile ambacho ni ukweli, na ukweli ni kwamba Paulo na mwenzake walikuwa ni watu ambao ni wa Mungu, lakini ile roho iliyokuwa ndani yake, ile ambayo alikuwa anazungumza hiyo, haikuwa ni roho ya Mungu, haikuwa ni kazi ya Roho Mtakatifu, ilikuwa ni mambo ya giza, ilikuwa ni mambo ambayo ya kuwapamba ili wasimuelewe na wasisimamishe ile kazi ambao alikuwa anafanya. Lakini Paulo akagundua na akaizima moto, akaizima hiyo roho, akaimaliza nguvu. Kwa sababu gani? Kwa sababu alielewa. Na fortune telling huwa iko namna hiyo. Taambiwa vitu unaona ni kwamba ni kama ziko sawasawa, anakwambia wewe utakuwa hivi na utakuwa hivi, anakueleza mambo ambayo unaweza kuona kama ni kitu sawasawa, lakini wacha nikwambie huwa si kitu sawasawa, kwa sababu kuna deal na maroho, na ile roho ambaye anatumia ni roho ambayo ni ya kutoka katika ulimwengu mwingine, na kwa sababu ya hiyo inaleta shida. Mara kwa mara tumeona watu pia wanasoma mikono, wanasoma mikono. Nilifanya kazi na jamaa mmoja wa ulimwengu mwingine, na kazi yake alikuwa anafanya sana sana kwa watu innocently ni kusoma mikono. Kusoma mkono, anakwambia hebu let me see your hands, unamwonyesha, anakwambia, anaangalia tu hii the design ya mkono wako, na anaanza kukueleza mambo ya maisha yako kupitia kwa hiyo mkono. Hiyo ni mlango ambao shetani anatumia kupenya katika maisha ya watu, anapenya through fortune telling, mambo ya kusoma mikono, na inakaa kama innocent. Anakwambia tu, hata kule nafikiri huko wengine, sijui kama nilienda show nikiwa kijana, sijui kama bado kuna mambo mengi yanaendelea kule kwa normally kwa show hizi agricultural shows ambazo ni ya giza, ile ya kupaka paka watoto, kusoma mikono na mambo mengi ambayo ni ya giza yanaendelea huko. Huwa zote zimekuwa design kufungua mlango, na mlango ambao unafunguliwa ni mlango ambao una impact your life, na unakuwa ile huwa la ulinzi linavunjika. Nitakueleza ni kwa nini. Jambo lingine ambayo inafanyika ni kupitia kwa cards. Kuna wale wanasoma cards, wanashafu na tarot cards, wanashafu ni kama zile za kucheza karata, wanazichanganya changanya na ziko na vitu zimeandikwa. Sasa akitoa anaweza kukueleza mambo yale ambao ni ya maisha yako. Mambo mengine ni nyota, hizi wanaziita nyota, sijui wanaziita nini, wanaandika kwenye magazeti Wengine ni Capricorn, wengine ni nini. Hizo vitu vyote ambazo zinafanyika ni vitu vya kuondoa imani yako kutoka kwa Mungu. Unaondoa imani, na ukiondoa ile imani kwa Mungu, umeondoa ile ulinzi ambao ameweka ya kukuzunguka, kwa sababu sasa imani yako iko kwa hii kadi ambayo inatumika, iko kwa huyo mtu anakueleza, iko kwa haya mambo ambayo unaelezwa, na ukielezwa hayo, Mungu naye anakaa mbali, imani yako inapotea, mlango wa ulinzi wako, ile ukuta wa ulinzi wako na unavunjika, na unakuwa ya kwamba wewe mwenyewe hauwezi, milango itafunguka tu na itaingia. Mambo mengine ambayo shetani anatumia ni mambo ya kama kusoma vitabu. Na sikia maandiko inazungumza, kusoma kitabu cha Matendo, vitabu ambavyo vilichomwa, viliokuwa za uchawi zilikuwa za gharama kubwa sana. Kuna watu wanasoma vitabu huko Ukambani, sijui kama vitabu wanasoma ama ni watu wanasoma vitabu sana sana ni huko China. Kuna vitabu ambavyo vimewekwa za karne na karne ambazo zimejawa mambo ya uchawi, mambo ya kusoma vitabu. Unaenda unasomewa kitabu, unaambiwa mambo, na ukiambiwa mambo hayo yanaiba ile imani yako kutoka kwa Mungu, inakuwa ni imani ya kuangalia mambo mengine. Mambo mengine ni haya tunayaona siku hizi, mambo ya meditation, yaani unapoteza fahamu, naenda unakaa unatulia, unatulia, akili yako inaibiwa, inaenda, ama unakuwa lakini uko katika ulimwengu mwingine. Kila wakati ambao una meditate using the wrong spirit, ile ambayo inatumika hapo ni kwamba akili yako inaibiwa, unaacha mlango wazi na adui anakuja anapenya, vile ambavyo Yesu alifundisha ya kwamba watu walilala na adui akaja akapanda. Sasa saa hiyo umeachilia ile defense yako, adui naye anaingia na unakuta utakuwa na shida mingi katika maisha yako. Haleluya! Kwa sababu gani? Kwa sababu wewe mwenyewe ulifungua mlango wa adui, ukafungua milango ya adui. Kuna vitu vingine pia zina watu wanafanya, zinaitwa astral projection. Unakuja wewe mwenyewe willingly unasema nataka kuingia katika ulimwengu wa kiroho, unaenda unatulia mahali na unaanza kugaze, unaanza ku meditate na kutafuta mambo katika ulimwengu wa kiroho, na unaweza kutoka katika mwili huu, roho yako ukatoka kaenda ukajikuta huko sehemu nyingine ambayo umetoka kwa ule mwili na roho imeenda kutembea kwingine. Na si ndoto na si maono, ni mambo ambayo yako influenced na kazi ya giza. Hizo zote ni milango ambao inafunguka, na ni milango mingi. Kucheza kazi hizi ambazo tunacheza, mambo ya giza, mambo ya giza ya uchawi ni mingi, na Bwana atusaidie, Bwana atusaidie. Kwa sababu gani? Kwa sababu kila wakati ambapo tumekuwa involved na mambo ya giza, mambo ya uchawi, mambo ya uganga, tunapoteza ile imani yetu kwa Mungu, na huwa inatupoteza kabisa, kwa sababu tumeenda. Ukienda kwa mganga unaweza kuwa umeenda innocently, pengine unaenda kutibiwa, pengine unaenda kutatuliwa shida, lakini ukweli wa mambo na kulingana na Mungu umeenda kuinamia madhabahu mengine, kwa sababu umeondoa imani yako kwa Mungu, umeipeleka kwa mchawi, umeipeleka kwa mganga, umeipeleka kwa mambo ya ulimwengu. Na nataka nikwambie wewe ambaye ni mzazi, usiwahi leta mchawi ama mganga kwa nyumba yako aje kufanya uchawi na uganga, ama aje kufanya mambo ya giza hapo kwa njia ya kukinga mtoto na kulinda mtoto. Tumetembea sehemu zingine tukaona watoto wanabebeshwa vitu vinaitwa mairizi, na hiyo yote ni kazi ya wazazi. Wazazi wanaharibu watoto kwa sababu wakati ambapo wanawaunganisha na maroho Ya giza, au maroho yatatusumbua huyo mtoto pengine siku zake zote za maisha yao. Tunajua wazazi wale walikuwa wanapenda sana kuleta wachawi ama waganga katika nyumba zao. Watoto wao mpaka leo hawajapata the right footing, wengine hata wamekataa Mungu kabisa, na maisha yao normally huwa hayaendelee vizuri. Usiwahi changanya watoto wako, wacha wakijiamulia, wakikua watajua kile ambacho wanastahili kufanya na vile ambavyo wanastahili kuishi. Lakini wewe mwenyewe usichukue jukumu ya kuharibu mtoto nampeleka kwa mganga. Unaleta mganga hapo, anakula kuku, anakula vitu hapo, anamwaga damu, anakatakata watoto wako, anawaweka vitu ambavyo vitawasumbua siku zote za maisha yao. Siri ni nini ambao tunastahili kujua? Ni kwamba Mungu wetu ni Mungu wa wivu. Kila wakati ambapo unaenda kwa madhabahu kando na madhabahu ya Mungu, unatafuta hasira ya Mungu juu ya maisha yako, ama unatafuta kuachwa na Mungu. Yeye akae kando aone vile ambavyo wewe mwenyewe utaweza kuendelea na adui. Kwa hivyo ni vizuri kuwa careful, kujua ya kwamba Mungu wetu, kama ni kuamini Mungu, tukae tukiwa tunamwamini Mungu, tujue ya kwamba hata kama mambo yako namna gani, hata kama maadui wametuzingira, tumezingirwa na wachawi. Yesu alisema kwamba ufalme hauwezi kugawanyika. Ufalme wa giza ni wa giza. Kama uko under attack na maroho ya giza, hayawezi kutolewa katika ulimwengu wa giza. Kwa sababu gani? Kwa sababu ulimwengu wao ama ufalme wao hauwezi kujigawanya. Unaenda unafikiria unatolewa, unabadilishiwa, unatolewa ule pepo umeenda kutolewa na unabandikwa mwingine. Kwa sababu gani? Kwa sababu wewe uko katika ulimwengu wa giza, ulimwengu wa giza. Na kila wakati ambapo unaenda katika hiyo wingu, hiyo atmosphere, hata kama umepeleka mtu, unaenda katika ulimwengu ambao wewe mwenyewe unaweza kuwa under direct attack. Kwa hivyo kama wewe ni mtoto wa Mungu na unajua wewe ni mtoto wa Mungu, wewe usiwahi fanya mambo yoyote ambao kulingana na imani yako ni mambo ambayo ni ya uchawi, ni mambo ambayo ni ya giza, ni mambo ambayo ya kutegemea mwanadamu, ni mambo ambayo ya kutegemea hali fulani, ni mambo ambayo ni ya kusababisha imani yako itoke mahali ilipo. Na ndio sababu siku hizi tuko na manabii wengi sana wa uongo, wamejaa kila mahali na wamenasa watu, kwa sababu watu wanapenda kuambiwa, wanataka waende waambiwe. Kuna sijui nani alikuwa anauliza kama tunaonyeshwa. Unajua sasa anataka tuwe wachawi ama tuwe waganga, watu ambao ni wa fortune telling. Ni Mungu anaonyesha mambo yake wakati ambapo yeye mwenyewe ametaka, na akionyesha huwa kuna sababu, na anaonyesha vile ambavyo mambo yataweza kufanyika. Kwa hivyo usidanganywe na mtu wakati ambapo unasikia kuna mama ako pale ako na nguo nyeupe na ni fortune teller, ni nabii. Si nabii sa fortune teller, ni mtu ambaye ataenda akujaze na maroho, akujaze na maroho ambao atasababisha Mungu aondoe ile ukuta ya ulinzi ameweka juu ya maisha yako na juu ya familia yako. Kwa hivyo ni lazima ukuwe careful, na njia moja ya kuwaelewa ni kuelewa background yake. Huyo mtu ambaye anaitwa nabii ametoka wapi? Je, ako na kanisa? Ako chini ya mamlaka gani? Yeye ako na track record gani? Na matumaini yake ama bottom line yake ni nini? Sana sana utakuta ya kwamba ni pesa. Kila wakati ukienda mahali uambiwe nenda ulete pesa fulani, wewe umeingizwa kwa mambo ya uchawi, umeingizwa kwa mambo ya waganga. Sisi ambao tunajua ya kwamba tunafanya kazi ya Mungu, maandiko inasema freely given, freely received, freely given. Tunajua ya kwamba Hatufanyi mambo ya kupata pesa, lakini nabii wa uongo pale analenga pesa yako, analenga familia yako, analenga wewe uwe kile Waswahili wanaita kitega uchumi, yaani uwe unamrudia kila wakati na kila wakati anakukula pesa. Hivyo ndivyo wanafanya, na wanakutisha, wanakutisha in the process. Unakuwa wewe sasa umekamatwa, umekuwa mtego, umekuwa ni mtego wao, wamekutega. Kwa sababu gani? Kumbuka tulisoma mstari ya kwamba kazi ya shetani ni kuiba, anaiba akili yako, your senses, unakuwa wewe hauelewi, na kila wakati kwa sababu hakuna kitu anafanya, unarudi na unarudi, na vile unaendelea kurudi ndio unaendelea na kufinywa na kunyang'anywa kile uko nacho, na mwisho anaweza kukuua. Kwa sababu gani? Je, ni wa ulimwengu mwingine, ni wa ulimwengu wa giza. Usidanganywe na hiyo mavazi, usidanganywe na hiyo Biblia ako nayo, usidanganywe na mistari, usidanganywe. Angalia zaidi, angalia background ya huyo mtu, ametoka wapi, ametoka wapi, ametoka wapi. Angalia ametoka wapi, msimamo wake ni nini, msimamo wake ni nini. Haleluya! Andiko inasema test every spirit, test, na usiende mahali unajua sisi ndio tunafanya mistake. Wewe uko hapa unahudumiwa, sisi tunakuombea, tunakuombea hata zaidi ya vile unafikiria, maana mahali hata ukiwa hatukuombei hapa bado tunakuombea, si ni sawa? Na uko katika uvuli, uvuli ambao Mungu ameweka yeye mwenyewe wa ulinzi juu ya maisha yako, na pia ameweka cover ambao unakuwa covered kwa sababu ya kuwa katika hii huduma ambao tunamwabudu Mungu kwa roho na kweli. Tunamwabudu Mungu kwa roho na kweli. Tunamwabudu Mungu tukimaanisha tunamwabudu Mungu. Tuko pamoja. Mungu ameweka kila kitu, lakini ninajua wengi wenu bado mnazunguka, wengine wanaenda even far. Nakuta dada hapa by Sunday akija ameenda mpaka kule Mombasa kwa kina Ezekiel, ameenda kule Western, ameenda kule Kathiani, ameenda kila mahali. Unajua hiyo ni kwa sababu gani? Kwa sababu moyo wako haujatulia, haujafika mahali pale ambao Shadraka, Meshaki na Abednego alikuwa amefika. Walifika mahali wakasema hivi, wakasema hata kama Mungu wetu hatuokoi, hata kama hatuokoi, hatutainamia hiki kinyago. Tunastahili kuelewa sisi wakati ambapo tulimpokea Yesu Kristo, sisi tulikufa. Maandiko inasema tulikufia yule mwili wa kale. We are already dead. Kwa hivyo, kwa sababu we are already dead, Yesu Kristo akasema hivi, akasema those who are alive, those who are alive and are living will never die. They will never die. And those who died in him, they are still alive. Sisi hakuna kitu ambacho kinastahili kututisha juu ya kifo. Hatustahili kutishika juu ya kifo. Na tukikosa kutishika juu ya kifo, tumekosa kutishika kwa mambo mengi sana ambao shetani anatumia katika maisha yetu. Anatumia magonjwa wakati ambapo tunagonjeka. Kama tunaogopa kifo, tunaweza fanya lolote, tutaenda kila mahali kwa sababu ya fear ya kifo. Twende tufanyiwe mambo ya uchafu wa kila aina. Mmesikia waganga wengine hata they are so bad, wanaweza kwenda wakakuzika ukiwa hai, anakuzika. Wewe hujaenda kwa waganga kaona. Nilienda nikiwa kwa kijana kadogo, haleluya, nikaenda kaenda. Maana Eliza ananicheka, ni ukweli, nilienda na nikakuta kuna watu wengi, hata wengine wanakaa huko kama wako hospitalini na hospital bed kwa kijana. Nikipeleka ya rafiki yangu, rafiki yangu alikuwa ametumiwa ndege. Unajua hizi ndege zinaitwa kunguru, mnazijua kule Mombasa, hata sio huko kwetu, kule Mombasa alitumiwa huko kunguru zile za huko. Unajua kuna kunguru za hapa na za Mombasa. Kuna kunguru nyeusi kabisa, haina alama, ile alama ya kunguru, ile tai, haina tai. Haina tai, ya Mombasa hazina tai, sijui zilitoka wapi. Tuko pamoja, hazijui kufunga tai, lakini za huko zinajua kufunga tai, ziko na tai nyeupe hapa.
Akatumiwa all the way kutoka huko mpaka huko, ndio tulielezwa na mganga. Kaenda, atulienda, alikuja kunguru ikasimama juu ya kichwa chake. Hii ikasimama. Ikasimama juu ya kichwa. Na iliposimama akawa ulimi wake ni kama umekamatwa, akaacha kuongea. Ndio tukampeleka huko. Akaacha kuongea. Kunguru amesimama juu ya kichwa chake. Haleluya. Hiyo ndio ilikuwa first encounter ya kwenda kwa mganga huko. Bali ilitembea sana. Tembea sana. Haleluya. Haleluya. Hivyo ni vitu zinafanyika. Vitu zinafanyika. Unakuta wewe umeenda. Wakati huo tuko watu ambao tunajua mambo ya kiroho. Haleluya.
Ilisimama na ikakaa
Ilisimama ikakaa hapo na ikaenda. Ikaenda. Sasa shida sio kule kusimama, shida ni ile results. Meno yake ikashikana hivi. Hivi kabisa, meno yake. Meno yake kashikana watatu, akatembea, kaenda sana, kaenda tukampeleka huko. Haleluya. Kaenda akafanyiwa mambo yake huko. Tuko pamoja. Kwa hivyo mambo hufanyika, mambo hufanyika. Lakini sasa wewe ambao ni wa kiroho, wewe ambao ni wa kiroho, ukijaribu hiyo nilifanya, utakuwa umefungua mlango. Nilikuwa sijaokoka. Nilikuwa hata sijui, nilikuwa hata siendi kanisani. Tuko pamoja. Kwa kuwa wewe umefungua mlango, kuingia tu kwa hiyo boma, ile atmosphere iko hapo, ule utawala wa giza uko hapo, hauwezi toka bure. In fact, hiyo mambo ya uchawi na hiyo mambo ya waganga au hiyo haingojei ati repeatedly uwe kama huyo fosi, hiyo ni mara moja. Shaingia kwa ufalme wa giza mara moja. Haleluya. Na wakienda huko wanataka wakutibu hata kama wewe si mgonjwa. Huyo alikuwa ananiambia mimi ni mgonjwa, akaniuliza, akaniambia wewe huoni hizi nino kama inaitwa ni lightning zinapita? Nikamwambia hapana, hakuna kitu ninaona kinaitwa hivyo. Haleluya. Haleluya. Kama ningesema tu kuna kitu, pengine hata sio kama ningekuwa mchungaji wako leo, kwa ile kazi angenifanyia, si sawa? Lakini Mungu analinda wale amewachagua. Maandiko yanasema hivyo. Tuko pamoja. Anawalinda, anawalinda. Amen. Usiwahi peleka mtoto wako kwa mganga. Usiogope kifo. Si sawa? Usiogope mambo ya giza, usiogope vitisho hata vikija, usiogope. Simama imara. Don't involve yourself kwa mambo ya giza. Usiwahi kubali. Tuko pamoja. Usiwahi enda kwa hao manabii wa uongo. Usiwahi enda. Usiwahi enda. Kama uko na shida, njoo tuiombee. Ikishindikana tutasema ni mapenzi ya Mungu. Si ni sawa? Si wanasema hivyo. Hata madaktari wanasema tumefanya ile yetu, lakini sasa imekuwa hivyo. Si ni sawa? Manake hata hao hawatakusaidia kama ni mapenzi ya Mungu wakati wako umefika. Taenda tu. Si ni sawa? Kwa hivyo usiogope, be assured ya kwamba Mungu anakupenda na ameweka ua. Anza kuona hiyo ua ikikuzingira na uogope sana kuivunja hiyo ua la moto. Kae hapo inavunjwa kwa mambo ya wivu si vile ambavyo tulisema, na juu ya kuweza kujiachilia na kukaribisha matendo ambao hayaambatani na makusudi na mapenzi ya Mungu. Tuko pamoja. Na utajua tu matendo ya giza hayajifichi, utajua. Utajua tu ya kwamba hiyo unapitia, ati hiyo unaangaliliwa mikono, ati hiyo unategemea nyota, unasema nyota yangu ni Capricorn, hiyo inasema kwamba nitafanya hivi na nitakuwa hivi. Hiyo yote ni mambo ya giza. Hiyo mambo ni mambo ya giza. Haleluya. Tegemea Mungu wako. Neno la Mungu linasema nini juu ya maisha yako? Ishi kwa hiyo. Hii mambo ingine yote ni ya kudelay imani yako, na imani yako ikiwa kando na makusudi ya Mungu na mapenzi ya Mungu, umefungua mlango, na ukifungua mlango unakuwa vulnerable. Mchawi atakuwa na easy access kwako, mganga atakuwa na easy access kwako, mapepo yatakuwa na easy access kwa maisha yako, kwa sababu mlango uko wazi. Haleluya. Mlango ukiwa wazi unasumbua sana. Unakuta mtu anakaa hata haeleweki, haeleweki, manake anakuwa ni home, anakuwa home ya mapepo.
Ile ambayo Yesu alisema, akasema atarudi kwa ile nyumba na akae hapo, akae hapo. Na huwa wanajulikana. Mimi huwa naweza kuidentify mtu ambaye ako na mapepo hata akiwa mbali, hata nyumba iko na mapepo bila kuwekelea mkono. Haleluya! Tabia tu zitaeleza, na hata harufu hivi, harufu naweza ingia mahali nikajua hapa kuna pepo, harufu tu peke yake, harufu manake wako ni wachafu, maarufu ya maroho ya giza huwa yanasikika. Haleluya! Na uchafu, mtu ambaye unaona anastahili kuwa msafi, nyumba ambayo ni safi, unaenda utakuta ni chafu kabisa, na inastahili kuwa ni nzuri, ni ya kifahari. Naenda unakuta uchafu unaanzia mlangoni, uchafu wa kila saa, mambo ya kwa haiwaya, kuna kitu kiko in any arrangement. Mtu alikuwa anakaa msafi, suddenly amekuwa mchafu. Kazi ya giza inaendelea na mlango umefunguka. Tuko pamoja? Kwa hivyo, kwa sababu gani? Kwa sababu kazi ya shetani ni kuiba, kuua na kuharibu. Hiyo ndio kazi ambayo inastahili anafanya. Na kitu ambacho tunaweza kukinga katika maisha yetu ni kuelewa. Kwanza uelewe ni mlango gani ambao ulifunguka, ambao adui alipata nafasi akaingia. Sana sana huwa tunajua, mtu anakuambia siku ile nilifanya hii, ndio mambo iliharibika siku ile. Anajua ile mlango alifungua, hasa milango ya kimwili tunajua. Unajua tu siku ile ile ambao ulifanya hiki kitendo, ndio maisha yako yalianza kuanza vibaya. Wakati nilifanya urafiki na huyu mtu, ndio maisha yangu iliharibika, ndio maisha yangu ilianza kuharibika. Tuko pamoja? Kwa hivyo ni vizuri kuwa kujua, kuwa aware, and that is the reason tunafundisha, kwa sababu hapa kwa hii kanisa tunafanya deliverance nyingi, na hakuna haja ya kufanyia deliverance alafu mlango bado uko wazi. Kesho unaenda na ile mlango ambao bado uko wazi unaendelea kuwa wazi kwa sababu hauja identify katika maisha yako na ukaufunga. Ndio sababu tunakufundisha mambo haya uyaelewe. Tuko pamoja? Ukiyaelewa utajua ya kwamba uko na jukumu ya kulinda milango ya giza isifunguke, ama milango ya ulinzi ambayo Mungu ameweka usifungue, usifungulie adui aingie. Sana sana through association, na hii mambo watu wanafanya fanya tu kama kitu ya kawaida, lakini yako na intention, yako na intention, yako na intention kabisa, yako na intention. Na tuta kule show naambiwa leta mtoto wako tumchoree, tumchore, tumchoree, tumchoree. Na watoto wanakimbia wanasema ni ya nataka ile cartoon, nataka kuchorwa sijui nini. Hujui, uelewi. Na hii mambo ya tattoo yote yote ni kazi ya giza, na shetani anaitumia kama milango, ama milango ya giza ambao anafungua. Amen. Kwa hivyo uelewe kwamba dhambi ya kujitakia hiyo ni mlango mkubwa, na tulitaja hizo milango ambao tunafanya tukiwa tunajua ya kwamba hatustahili. Tulitaja yote next last Sunday, na sasa ujue, don't get involved kwa mambo ya uchawi. Don't get involved kama unataka usalama wako, wala usiinvolve watoto wako, wala usiinvolve nyumba yako, wala usiinvolve yoyote, kwa sababu Mungu anaiita kusimamia madhabahu mengine. Haleluya. Hana njia nyingine anaiita. Na watu wa kidini wanapenda hivyo. Unamuona kanisani na jioni hapo huko anasema Mungu analinda yule ambaye anafanya nini? Anajilinda. Hapana, hakuna maandiko inasema hivyo. Kuna maandiko. Haleluya. Mungu, ulinzi wa Mungu ni toto juu ya maisha yetu, lakini tukifungua milango adui ndio anapata nafasi ya kuingia. Si ni sawa? Kwa sababu gani? Alitupatia Mungu wetu hataki tuwe kama robot. Robot inaweza kufanya kazi mahali uliiweka bila kutoka hapo, lakini Mungu alitupatia free will, alitupatia mind, akili ya kufikiria na kutenda kile kinastahili. Hakutaka kucontrol mind zetu tuwe kama watu ambao hawezi kujiamulia kitu. Na ndio sababu ya kwamba wewe ukifungua mlango, naweza kuuliza kwa nini Mungu hakunisaidia nisifungue hii mlango? Wewe mwenyewe ndio ulitaka.
Ndio ulitaka kufungua. Adam na Hawa walikuwa na chance ya kuishi maisha mazuri, lakini wakafungua mlango kwa sababu ya tamaa. Ukifungua mlango, adui anaingia na dhambi ikaingia, na sasa tunalemewa na hiyo dhambi kwa sababu walifungua mlango. Haleluya! Ni lazima wewe ukawe careful. Usifungue milango ambayo ita-affect familia yako, ita-affect maisha yako, ita-affect kazi yako, ita-affect. Watu wameshukulia mambo kama rahisi, ati wanafanya kazi ya biashara na vitu ambazo na mambo mengi. Hey. Shetani akiingia huwa ana freedom ya kufanya kila kitu. Naweza kudanganywa ni wa kutafuta pesa. Nani akatafutia pesa? Akikutafutia anachukua kitu kikubwa kuliko hizo pesa juu ya maisha yako. Haleluya! Kwa sababu kazi yake iko ni portfolio yake iko sawa, iko hapo 10 10, John 10 10. Hakuna kazi ingine anafanya outside here. Na hata kitu ikawa iko namna gani, juu ya kuna kitu kimeibiwa katika maisha yako, kuna kitu kimeibiwa, kuna kitu kimeuawa katika maisha yako, kuna kitu ambacho kitaharibika katika maisha yako. Kuwa involved na mambo ambao yanafungua milango katika maisha yetu. Amen. Kwa hivyo sisi ni kuwa careful. The more careful you are, the more safer you are. Kuna mbinu nyingi anatumia za kupenya penya, lakini zile ambazo Bwana atatuwezesha tutazipitia, na as much as you have, you know. Najua maandiko inasema you shall know the truth and the truth will set you free. Kwa hivyo kile unajua ndio kitakusaidia, kile ambacho haujui ndio sasa maandiko iko hapo kwa Hosea 4:6 ya kwamba watu wanaangamia kwa kukosa ufahamu ama kukosa maarifa. Lakini kile ambacho tunajua tutazuia, tutakataa mbinu zote za shetani za kufungua hiyo milango juu ya maisha yetu. Amen. Tuko pamoja. Kwa hivyo uende na hiyo na ukamate hiyo na ukae mbali na waganga, kae mbali na mambo yote ya giza, mambo ya uchawi, kae mbali mambo ya fortune telling, mambo yote ya meditation ambayo ni ya hali ya giza, mambo yote ya ni ziko nyingi mambo ambayo sisi wenyewe tunaweza fungua milango, association, wale watu unashinda na wao, mambo ya giza, usemi wa watu, mambo mengi ambayo tunaachia milango inakuwa wazi na adui anapata nafasi, anapenya. Kwa hivyo kuwe careful, don't do something ambao unajua haistahili, kwa sababu utakuwa unakaribisha adui katika maisha yako. Nataka tuinamishe vichwa vyetu tuweze kuomba. Baba, ninakushukuru na kusema ni asante, umenena nasi.